Bado tuko zetu Mwanza na ni Nandy Festival, Mabantu wameshuka kwenye stage. Si wanapenda kubang, yani aje?
Bless up bro.
Mambo vipi?
Bwana kama kawa bro.
Eh bana, hii ni show ya pili na mnaamsha sana. Inawapa picha ya nyinyi kuja kufanya mambo gani mbeleni kwenu kwenye hasa muziki wenu?
Cha kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na pia kitu ambacho nachoona tunachokifanya ni kitu ambacho tuliishi nacho kabla ya kufikia hii nafasi. Na ndio maana unaona kila tunapopata nafasi yote kwetu sisi tunaifanya kuwa kubwa, hata kwa watu gani kwetu sisi tunafanya iwe kubwa. So sio hapa tu, hata mbeleni pia tutazidi kuwa na spirit hii hii. Kwa hiyo kikubwa ni support kutoka kwa mashabiki wetu kama hivi, na tunaamini mashabiki wanapenda mziki wetu na tuna enjoy ambavyo wanavyofurahia mziki wetu. Tunajiona mbali sana bro. Kama Mwenyezi Mungu ameweza kujalia tu hapa tunafanya kitu hichi, basi mbele na imani itakuwa zaidi na zaidi. Yeah.
Safi sana. Wakati mna perform mnashangiliwa, ni moja ya kitu kikubwa sana. Haiwatamanishi kuja kufanya na nyinyi tour labda kwenye mikoa, kuzunguka kupiga show?
Tunajifunza na tulikuwa na tour yetu pia, au sio? Tumekuja huku tunajifunza zaidi, tunachukua vitu. Hivi ni vitu ambavyo kila msanii na imani anavitamani kuja kuifanya. So inshallah tupo kwenye njia moja. Leo tumekuja kumsupport dada yetu Nandy, tuna imani hata ipo siku na sisi wasanii wote waliokuwepo hapa na wengineo watakuja kutusupport pia kwenye tour zetu. So inshallah tuna matarajio hayo pia.
Sasa jambo gani kubwa ambalo mmejifunza?
Tumejifunza vingi vingi ambavyo vya kwenye timu, au sio? Kwenye masuala ya kuperform nini na nini, au tunajifunza kila siku kwa Mungu, sababu hakuna ambaye ameizoea lile. Ila kwenye team ya Nandy Festival tumependa baadhi ya vitu ambavyo vifanya, tunaona changamoto tunazokutana nazo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kesho na kesho kutwa na sisi tukitaka tuandae tour yetu, kuna baadhi ya vitu tuhakikishe lazima vinakuwa sawa. So haya ni mambo ambayo tunajifunza kwa ndani zaidi kuliko vitu ambavyo vinavyoonekana.
Sawa, mkoa wa Kigoma ilikuwa ni mara yenu ya ngapi kuperform?
Kigoma ilikuwa mara yetu ya kwanza na hapa Mwanza pia ni mara yetu ya kwanza bro.
Na mmeamsha.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Nilimsikia siku moja Baba Levo anasema Mabantu wanafanya hits, hawafanyi mziki mzuri. Yaani alikuwa anajaribu kutofautisha mtu anayefanya hits na mziki mzuri, yaani kwamba anaimba vizuri sana na nyinyi mnakubaliana na hiyo comment?
Naweza kukubaliana naye kwa sababu ukifuatilia historia ya Mabantu bro, tulianza kufanya muda muziki na tulianza kutoa kazi muda. Sisi tulikuwa tunaamini tunatoa muziki mzuri, lakini kumbe zilikuwa, naweza kusema zilikuwa sio hit, na ndio maana zilikuwa ni ngumu sana kuwafikia watu. Lakini baada ya kukaa muda mrefu na kusoma ule mfumo wa muziki wetu, tukaona inabidi tu change muziki ili tuweze kupata hit, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kila tukiweka bro ni hit, kila tukiweka ni hit. Ni baada ya kujitafuta na kujipata.
Kwa maana hiyo tuseme hits za Mabantu sio mziki mzuri.
Hapo mimi nakataa.
Mnapingana sasa.
Mimi na imani kitu kizuri ndio kinafanya vizuri na kinapendwa. Ukimaanisha mziki mzuri, sijajua ni kauli gani, ila mimi na imani mziki wote tunaofanya ni mizuri, au sio? That's why inapendwa. Ila na imani wanachoshindwa kutofautisha labda Baba Levo na pamoja na Mu ni kwamba kuna mziki wa bang, au sio? Ni mziki wa ambao ni tofauti na mziki ule ambao wa kutulia, wa kurelax, au sio? So kuna mziki wa kutulia, wa kuimba tu, au sio? Na mziki ambao tunaofanya sisi. Sisi tunafanya benga, mziki ambao ukipigwa lazima utatikisa kichwa, lazima utacheza, au sio? Na mziki ambao anazungumzia miziki mizuri Baba Levo ni mziki ambao unaweza ukakaa tu na familia ukasikiliza, ukaimba ukiwa unaosha vyombo. So hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema huyu na Baba Levo alikuwa anakimaanisha.
Bana, asante sana kwa time yenu wanangu.
Sana bro, shukrani sana bro.
Bana, ni AYO TV update na ma interview na wasanii kutokea hapa Mwanza.